Haujambo mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji, kipindi kinachokujia kwa mara ya kwanza kupitia runinga yako. Nikukaribishe, ninayo habari njema ya kukueleza kupitia kipindi hiki. Yule tuliyemtazamia kwa muda mrefu sasa amethibitishwa na Mungu kupitia maajabu na ishara zinazoambatana naye. Hakuna shaka hata kidogo juu ya hilo. Vipofu wanapata kuona tena kama vile ilivyonenwa na manabii wa zamani. Huduma za kinabii zinaendelea, msikilizaji ambao unatusikiliza kupitia redio yako. Naona mtumishi wa Mungu anamhudumia baba mmoja pale, anazungumza naye kinabii. Hebu sikia hii.
Naona kesi. Naona kesi, naona kesi. Kwa miaka mingi sasa una mizozo ya watu ya kesi juu ya mali zako.
Sawa.
Na wanang'ang'ana kukudhulumu kwa sababu ya uwezo wao.
Sawa.
Kuna mambo mengi sana yamefanyika kwenye familia na yamekupelekea wewe kuwa mtu ambaye ni mtu wa vita, muda wote unapigana vita. Hauna muda wa kupata raha. Ukirudi nyumbani, ukienda kwenye shughuli zako vita, mashamba vita. Mungu amekuhurumia.
Nashukuru Mungu.
Anakwenda kukulipa mema.
Asante sana.
Dada Kandida upo hapa? Nani? Yuko dada yangu hapa, asikilize, maana ni ndugu katika familia, aelewe jinsi tulivyokuwa tunazungumza.
Wewe unaitwa nani?
Mimi
Kimbilia mbele pale. Baba ana jambo.
Nafikiri tulipokuwa tunahojiana na nabii, umesikia jinsi familia zinavyoleta matatizo, na mimi ufungaji wangu wa safari ni baada ya kugundua kwamba hakuna njia nyingine ya kutafuta waganga, ni bora kuja kwa nabii. Nimemfungia safari, nitaka niondoke muda mfupi sasa hivi. Maandishi niliyoandika kwenye barua hii yanafanana na maagizo aliyoagiza sasa hivi.
Naona kesi, naona kesi. Kwa miaka mingi sasa una mizozo ya watu ya kesi juu ya mali zako.
Sawa.
Na wanang'ang'ana kukudhulumu kwa sababu ya uwezo wao.
Sawa.
Kuna mambo mengi sana yamefanyika kwenye familia na yamekupelekea wewe kuwa mtu ambaye ni mtu wa vita, muda wote unapigana vita. Hauna muda wa kupata raha. Ukirudi nyumbani, ukienda kwenye shughuli zako vita, mashamba vita. Na unataka dada yako athibitishe. Dada, umesikia unabii wa ndugu yako?
Nimesikia.
Ni wa kweli?
Ni kweli baba.
Jesus.
Kuna makesi ya mashamba chungu zima na mali chungu zima zinataka kuchukuliwa na serikali pia inataka kuchukua. Najua ndio katika milolongo hiyo.
Piga makofi, piga makofi na mnabii.
Haya yote Mungu anaenda kukupa.
Nimesumbuka mpaka Dar es Salaam.
Weka hivi.
Nimekwenda mpaka kwenye mamlaka za haki za binadamu na nikagundua kwamba mahali pa kuomba kabisa ni hapa.
Biblia inasema akija mtu kwenu akasema mimi ni nabii, akasema neno likathibitika, mwaminini mtu huyo. Sema ye! Yeah! Sasa ninampa haki juu ya hizo kesi. Ninayo mamlaka ya kiungu aliyonipa Bwana. Naona mbinguni mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi una saini hati ya kumpa haki mtu huyu.
Napokea, yes.
Lete peni nimsainie kwa niaba ya mbingu. Kwa niaba ya mbingu.
Amen.
Na saini mzee wangu hapa kwamba umeshinda.
Amen. Amen. Nashukuru.
Amen.
Chukua hati ya ushindi. Ukienda nyumbani kwako iweke hii humu ndani iwe ushahidi ndani ya nyumba yako umeshinda. Na mwaka
Hongera mtazamaji wangu kwa kutazama kipindi hiki cha uponyaji wa kiungu. Naitwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Kwa unyenyekevu mkubwa sana ninamshukuru Mungu aliye mbinguni ambaye Amenipa neema ya kukuhudumia wewe kupitia kipindi hiki cha pekee cha uponyaji. Mungu amenipa kipawa hiki cha kipekee na adimu sana kwa ajili yako. Huduma hii ya uponyaji wa kiungu imetoka kwa Mungu kwa ajili ya maisha yako na uzao wako na shida zako na kila jambo ambalo lilikuwa ni tatizo lisilo na uvumbuzi kwenye maisha yako. Wakati ni huu sasa. Amini, tarajia unakwenda kupokea baraka za kiungu zisizokuwa za kawaida kabisa mwezi huu. Kama ulivyotazama, watu wamepokea mengi, wametendewa miujiza isiyo na kifani. Zamu yako mtazamaji wangu, nitumie fursa hii na nafasi hii ya kipekee kusema tarehe 1, 2, 3 mwezi wa 9 nitakuwa na huduma ya kipekee kwa ajili yako wewe mtazamaji wangu mjini Morogoro. Ninakukaribisha sana. Nimekuja hapa kusema Bwana Mungu amenituma kwako, amenipa uwezo, kipawa, mamlaka ya kutua mzigo uliokulemea. Ipo nguvu ndani yangu ya kuushinda ulimwengu uliokushinda wewe. Naomba sana, tafadhali sana, muhimu sana, tarehe 1, 2, 3 ifanye kuwa ni siku yako ya mwaka 2017 kubadilishiwa aina ya maisha unayoishi. Napatikana kirahisi sana. Ukifika mjini Morogoro, uliza kwa Nabii Joshua. Tunajulikana kuliko jua, hutapotea. Karibu, utauona mkono wa Bwana. Mungu wetu aliye mbinguni akupe heshima na uwezo wa kufika kwenye mkutano huu ambao mema yasiyo ya kawaida yatatendeka juu yako. Kituo chetu kiko Morogoro mjini kwa ajili yako. Nina hakika ukifika, Mungu aliye mbinguni atafanya alichonituma kwenye maisha yako. Hongera, pole sana kwa nayo kusibu, lakini umefika wakati ambao utasahau. Mungu akubariki sana.